Karibu kwenye somo letu la CV writing, yani wasifu kazi. Sasa kabla tujaenda mbali zaidi, ningependa kukupitisha katika misingi ambayo unapaswa uifahamu kabla hujaingia ndani zaidi kuhusiana na CV. Kwanza tuangalie misingi ya CV bora. Tunapozungumzia misingi ya CV bora, hizi ni hatua ama vipengele ambavyo unapaswa kuvifuata kabla hujaandaa CV yako. Sasa ni miongoni mwa makosa mengi sana watu wamekuwa wakiyafanya na hatimaye kuangukia patupu. Na kabla hatujafika mbali zaidi, basi tuziangalie hizi hatua ama misingi ya CV iliyo bora. Kwanza kabisa utambue kusudi la CV. CV hiyo inalenga nini? Na kabla tujaendelea mbali zaidi, basi tuweze kuangalia tafsiri ya haraka haraka kuhusiana na wasifu wa kazi au wasifu kazi, yani CV. Tunapozungumzia CV, hii ni nyaraka rasmi inayotoa muhtasari wa sifa zako za kitaaluma, ikiwa ni pamoja na elimu, uzoefu wa kazi, ujuzi na mafanikio yako. Na CV nzuri ni daraja kati yako wewe na mwajiri wako. Na msingi wa pili, vipengele muhimu vya CV. Tunapozungumzia vipengele muhimu wa CV, hapa tunaangalia muhtasari binafsi, elimu, muhtasari wa kitaaluma, uzoefu wa kazi, ujuzi muhimu na marejeo. Tunapozungumzia taarifa binafsi, tunaangalia pa jina kamili, mawasiliano, simu au barua pepe, mahali unapoishi. Tunapozungumzia muhtasari wa kitaaluma, sentensi fupi zinazoelezea wewe ni nani, uzoefu wako na unachoweza kuleta kwenye kampuni ama shirika au taasisi unayoiombea. Elimu yako tunataka tuone kwenye CV yako, shule au vyuo ulivyosoma, mwaka wa kuhitimu na cheti au shahada uliopata. Na si kutuambia shule ya msingi umesoma wapi, sekondari wapi, lakini tunataka tuone chuo, yani your current ya mwisho ni ipi. Uzoefu wa kazi, hapa tunaangalia nafasi ulizoshika huko nyuma kabla ya kufanya application ama kuandaa CV kwa ajili ya kazi fulani, majukumu yako na mafanikio yako. Ikiwezekana tumia takwimu kuonyesha mchango wako. Ulikuwa nani, kwenye kampuni gani, ulifanya nini, majukumu yako na mafanikio yalikuwaje. Na tunapozungumzia marejeo hapa ni tunamaanisha referees, watu wawili au watu watatu ambao wanaweza kuthibitisha uwezo wako wa kazi. Na msingi wa tatu, sifa za CV nzuri. Moja, iwe fupi, ukurasa mmoja hadi kurasa mbili. Na pili, iwe safi na yenye mpangilio mzuri. Tatu, iwe na maneno muhimu, hizi wanaita keywords, zinazohusiana na kazi unayoomba. Yaani kazi inahusiana labda na uandishi wa habari, tunatarajia CV yako ndani kuwepo na maneno yanayohusiana na mambo ya uandishi wa habari na sio mambo mengine tofauti na hayo, mfano hotel management keywords. Na iwe na lugha rasmi isiyo na makosa. Ukiamua kutumia Kiingereza basi tumia lugha nzuri iliyo katika hali ya ufasaha, na kama utatumia Kiswahili basi utumie Kiswahili kizuri chenye kueleweka. Tuangalie makosa ya kuepuka kwenye CV. Moja ya makosa ambayo watu wamekuwa wakiyafanya ni kutuma CV moja kwa kazi zote, na wengi imekuwa swala la kujirudia rudia sana, na nafikiri hata wewe umo. CV moja haiwezi kufaa kwa kila kazi kabisa, haiwezi kufaa. Nini cha kufanya? Badilisha na irekebishe kulingana na mahitaji ya kazi unayoomba. Kazi iliyopita uliomba kuhusiana na uandishi wa habari, ukufanikiwa kupata, basi tunatarajia itakapotoka kazi nyingine ya hotel management, basi taarifa zake ndani tutakuta zinazohusiana na mambo ya hotel management na sio ile, na hata work experience yake tutakuta inafanana na mambo ya hotel management na sio mambo ya uandishi wa habari. Hivyo hivyo hata kama ni kwenye kazi nyingine, taarifa zako lazima zihusiane ama zifanane na kile ambacho unakiomba. Na pili, kosa la pili, kuandika CV ndefu kupita kiasi. Hiki ni kitu ambacho watu wamekuwa wakiona kama vile ni sifa nzuri sana kuandika kwa mwajiri. Maelezo marefu. Mwajiri hana muda wa kusema kwamba asome CV yako, na waajiri wengi wana muda mfupi sana wa kusoma CV yako. Hakikisha ni fupi na yenye mpangilio mzuri, walau ukurasa mmoja hadi mbili, basi inatosha. Kosa lingine la tatu watu ambao huwa wanalifanya kwenye uandishi wa CV, kutumia lugha isiyo rasmi au makosa ya kisarufi. CV yako inapaswa kuwa na lugha rasmi isiyo na makosa ambayo husababisha wewe kukosa nafasi. Tumia lugha ya kitaalamu na hakikisha kuwa kabla ya kutuma CV yako unaipitia kwa uzuri. Kuweka taarifa zisizo muhimu. Hili ni kosa la nne. Epuka kuandika taarifa zisizo muhimu kabisa, kwa maana Kazi unayoomba kama vile dini, hali ya ndoa au jina la shule ya msingi, isipokuwa ni muhimu kwa kazi hiyo. Kuna taarifa ambazo tumekuwa tukiziambatanisha sisi waandishi wa CV kama shule ya msingi, ndoa, hali ya ndoa na dini. Yaani labda unasema mimi na wake wawili, na wake watatu, wanne. Yaani itafaa tu kusema kwamba umeoa au umeolewa basi, na sio kusema na wake wawili, watoto sita, nini kimeenda kimerudi, haitafaa. Na uhakikishe unatoa taarifa za kwamba mimi ni Mkristo ama ni Muislamu, sio kuanza kueleza mavitu mengi ndani, lakini endapo vitu hivyo vimeombwa.